Leo nimegundua sura sio roho. Wefanikiwa uone jeshi la maadui zako. Ajabu leo wananyosha vidole, eti mi mbaya maraona zidarau. Toba, shetani naye kacha dambi ndembani noma. Mtani kwetu vijogoo wengi mara umalaya.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Na baujambo.
Mtengo nimeukuta.
Wa nini?
Mama nina shida naye tu.
Shida gani?
Mimi nina shida naye tu.
Wewe. Wewe unataka kufunga mwanangu si? Hivyo wewe sio mwanafunzi? Unafuatafuata mapenzi, shida yako nini? Wewe. Haya, geuka kwenu. Nini?
Mama nina shida naye.
Shida gani wewe? Haya kwenu. Changanya kwato zako.
Sawa.
Mwanaalamu wewe. Wa mtoto mwanafunzi unafuatafuata mapenzi mpaka lini wewe?
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Ndugu yangu umejipata.
Jamani, karibu.
Asante ndugu yangu, kila nikifika hapa upo ndani.
Nilikumisi shoga yangu.
Naombea mchi.
Nipangilie.
Asante.
Karibu kabisa.
Za hapa.
Safi za kwako.
Ni mzima. Nipe jipe la hapa.
Shoga yangu jipya lipo. Yaani wewe usiwaze. Mapya yako kama yote kede kede. Nikwambie
Niambie tu.
shoga yangu Sharifa unamjua?
Mimi simjui hapo nini? Kati hapa mwenyeji wa kikitaa.
Sharifa ni bingwa wa kujisikia. Anajisikia akipita hata salamu hatoi.
Kwa kazi gani?
Mwenyewe yupo kimbaombao.
Na tule tu mifupa basi.
Shoga yangu. Ehe, niambie na wewe utokako.
Mimi mzima tele kama unavyonijua.
Basi ni hivyo tu. Yaani shoga yako anajisikia. Unajua anajisikia sana.
Inawezekana bwanake amejipata kwa simu za mkopo.
Amejipata kwa lipi? Ndio angekuwa anaenda kuomba kwa majirani mboga. Ni shida tu shoga yangu. Ila mimi nilichoona ndo hicho tu. Akipita nitamwambia twende kwa shoga yetu Farida tukamwangalie.
Ndio cha muhimu, maana maisha si wanawake kuna moja na mbili.
Umeona? Ni hivyo tu shoga yangu, hakuna mengine.
Hajikwai.
Mimi nilikumisi kwa hilo hilo tu. Wewe unalionaje? Limekaa sawa?
Mwenzako sina hata jipya. Nyumbani nimeacha maharage ndugu yangu.
Shoga yangu.
Nenda kuyaepua huko, mwisho nikaunguza.
Ila naona umeharaka shoga yangu. Ila mimi unajua mimi nilikumisi. Yaani hapa tungekaa tungeongea, tungeupiga.
Ndoa mpya. Si unajua?
Ila sawa. Wewe nenda tu kazingatie ndoa yako. Mimi nakutakia tu maisha mema, usiwaze tutaongea siku nyingine. Ila ngoja nikutoe.
Mamihangaiko tu. Shikamoo.
Marahaba za kazini huko.
Salama, siku hizi hapa nyumbani.
Salama. Si matatizo tu, tuliibiwa humu ndani.
Na kuona umenawili na wili. Kuibiwa tena? Sasa mlikuwa wapi?
Shambani.
Jamani. Ndio maana mko hivi.
Alizoazoa vitu vyote.
Kwanza tena upya.
Pia. Na bado hatujasimama msimamo.
Pole sana mama. Pole sana mama yangu, maana hapa nimechoka.
Haya, karibu tuanze maisha mapya.
Asante. Asante, shakaribia mama yangu. Chumba changu si ndio kile kile.
Kile kile hata bado sijapangisha.
Haya sawa basi mimi naenda kwanza kujinyoosha.
Haya.
Aya, ili begi nitabeba basi baadaye.
Hamna shida.
Aya.
Suzi,
Rebeka.
mimi natoka hapa nyumbani. Naenda huko kwenye mizunguko yangu. Ole wako Suzi, hapa nyumbani utoke uende kwa huyo mjinga mwenzako. Suzi, utakuwa unanitafuta cha rohoni sasa. Shauri yako.
Wow, mpenzi vipi? Vipi? Mbona hivyo, shida nini?
Sikia bwana. Nakuomba kitu kimoja. Tuongee baadaye basi.
Tuongee baadaye.
Sikia, ujio wako nautambua. Ndio maana nakwambia tuongee baadaye. Najua wewe ni mgeni na umenijia mimi. Sawa? Nakuomba tuongee baadaye.
Tuongee baadaye kivipi labda? Yaani tuongee baadaye hiyo kusemaje sijakuelewa au?
Sikia. Humu ndani kuna baba na mama. Umeelewa? Sasa kama anatoka hivi anatukuta hivi na kwa sio vizuri. Na hapa hatuwezi tukaingia ndani kwa sababu kuna vitu ambavyo havitakuwa sawa ndani. Sikia. Itakuwa sio heshima, sawa? Naomba uelewe. Shule.
Bruno. Mbona hivyo?
Naomba uelewe basi, tuongee baadaye.
Nielewe nini? Bruno. Bruno.
Mambo.
Poa.
Unatoka?
Natoka shuleni nilikuwa nacheza rede.
Mbona umechelewa kurudi sana?
Sasa tulikuwa tunacheza rede.
Kwa sababu mama yako ana sabuni ya kufulia wewe nguo, hamna shida.
Amekwambia?
Hajaniambia lakini ndio ninasema, maana ungemwona mtu anachelewa kurudi time kama hii saa 11 wapi? Nyumbani, hujajua kwamba mama yake ana sabuni.
Ah, sema sio mengi, sema.
Kwa sababu shoga yangu nimekuja kukufikishia ujumbe. Ungeenda kumwambia mama yako, angeenda kugombana na mama yangu, mimi sijui. Nimerudi nyumbani, nimebadilisha nguo, nimekufuata wewe. Kabla sijakufuata, nimeenda pale nimemkuta mama yangu na shoga yake. Wanamuongelea kwamba mama yako wewe, kwamba sijui anasema kwamba wangenisalimia, mama yako anasema anakaga kimya, anakupiga. Kama angenisalimia anaenda kuitikia mbali kama sio eneo na hapa. Mimi hapo nimemkuta kabla hajaondoka mama yangu. Maana mama yangu mmoja kununuaga mambo ya vikoba. Kabla hajaondoka tumfuate. Ungechelewa hautamkuta.
Kwani wananisogea kisa nini?
Mimi Nimewakuta tu ananisongona, lakini sijui kwamba ananisongona kisa nini.
Najma, visiwe vya uongo hivyo na kujua.
Kama haya, kama mimi muongo, twende nyumbani tutamkuta mama. Kama unaniamini twende, kama uniamini nitakwenda.
Sawa twende, lakini kama vya uongo vinakuchoma mwenyewe, mi sipo.
Haya, twende.
Sawa twende.
Nakuona unaoshaosha vyombo.
Achiki.
Nakuona unaoshaosha vyombo hapa.
Niambie.
Uzima upo?
Uzima upo mambo.
Poa. Vipi, upo na nani hapo nyumbani?
Nipo na kaka.
Poa, tutaongea baadaye.
Sasa naenda wapi?
Wewe.
Wewe nakutania.
Ah, utani mwingine wewe hufai. Eh.
Unamuogopa kumbe.
Ah, wewe unaongea mchezo ndio. Ehe. Tunaweza tukaongea kidogo? Maana sijafika kuchelewa hapa.
Eh.
Basi naweza kuongea.
Niambie.
Lengo la kukuita hapa, kuna maneno nataka tuzungumze mimi na wewe. Na hayo mambo yenyewe wewe na Mamtembo kwenye mahusiano yenu.
Mahusiano mimi na Mtembo yamefanyaje?
Unajua mimi Mamtembo ni rafiki yangu mkubwa sana toka nikae. Na Mamtembo mimi nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napata muda mwingi sana kukaa na yeye na tunazungumza mambo mengi, ila kuna maneno ambayo anazungumza ambayo yananiumiza mimi, na hayo maneno kuhusu ni wewe. Unajua Mamtembo hataki kuwa na wewe, na pia Mamtembo namaanisha kuwa akupendi, sio? Umenielewa? Na mimi nikaona sio vyema kukufuata na kukuambia maneno haya ambayo nakuambia hapa saizi. Mamtembo hana uhitaji wote kwako wewe, ila anafanya tu kwamba yeye afu anaondoka, sio? Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimekufuata, lengo nikwambie Mamtembo ana shida ya kuwa na wewe.
Oya jamani, leo nimegundua sura sio roho. Wefanikiwa uone.